Msako dhidi ya mfanyibiashara mashuhuri Humphrey Kariuki umeelekezwa bara Uropa baada ya maafisa wa usalama kupata taarifa kuwa alionekana jijini London, Uingereza. Duru zimewaarifu maafisa walikuwa jijini humo kutoka Afrika Kusini walikoonekana siku ya Alhamisi. Haya yanajiri huku idara ya upelelezi ikitarajiwa kufika mahakamani hapo kesho kupata amri ya kimataifa ya kumkamata Humphrey Kariuki. Maafisa wa DCI pia wanatazamia kunasa baadhi ya mali ya Kariuki ikiwemo ndege za kibinafsi na magari 89, hoteli ya kifahari pamoja na jumba la kibiashara. Bilionea huyo mwenye biashara katika mataifa mbalimbali barani Afrika anadaiwa kumiliki uraia wa Cyprus. Mfanyabiashara huyo anasakwa kwa madai ya kukwepa kulipa ushuru kima cha shilingi bilioni 41.